Tumemwandalia mazingira mazuri Simba kuchukua ubingwa wa nchi.
Dossa, mbona mapema sana ndugu yangu?
Tumemwandalia mazingira mazuri Simba kuchukua ubingwa wa nchi.
Bwana, mbele yako ninaye Dossa Mwananchi. Kubwa zaidi iliyotukutanisha mapema ni kufanya tathmini kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana kati ya JKT Tanzania dhidi ya wananchi Young Africans. Young Africans wanapunguzwa nguvu kidogo ya kumzidi alama mtani wake, yani ya kuongoza zaidi katika msimamo wa ligi kuu. Leo ninaye mwanachama na shabiki mkubwa wa Young Africans, mimi napenda kumuita afisa habari wa mashabiki wa Young Africans, Dossa wa Yanga. Bwana Dossa, mambo vipi ndugu yangu?
Aise, safi kwema.
Safi, kumekucha.
Alhamdulillah tuko vizuri.
Naona jana hatujaweza kuonana ndugu yangu, sasa ngoja Dossa nimwache kwanza. Kesho asubuhi tutaizungumza vizuri kwa kina zaidi mechi ya JKT Tanzania ambao wamefanikiwa kumbana mbavu Young Africans pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Poleni sana.
Tunashukuru, tumeshapoa. Tunaweza tukasema kazi ya Mungu haina makosa. Kazi ya Mungu haina makosa.
Makosa.
Mechi ilikuwa ni nzuri sana. Mechi ilikuwa nzuri sana. Lakini lazima pia tukiri na tuwapongeze sana JKT, walikuwa bora kuliko Yanga. Wamecheza vizuri sana. Nidhamu ya hali ya juu. Yaani JKT nilikuwa nikiwaangalia kuanzia approach yao technical na technique, lakini mpaka kwenye performance JKT walistahili kushinda mchezo wa jana.
Kumbe Yanga alitakiwa kupasuka jana, alistahili kupasuka jana
JKT walistahili kushinda mchezo wa jana. Unajua Bato, so rahisi timu yoyote nchini Tanzania kupata angalau alama moja kutoka kwa Yanga na Simba. Sio rahisi kwa timu yoyote, iwe kutoka Dar es Salaam, iwe kutoka mikoani, kupata angalau alama moja kwa Yanga na Simba.
kwa Yanga.
Timu yoyote ukipata alama moja kwa Yanga na Simba, wao wameshinda. Timu yoyote ukipata alama moja kwa Yanga na Simba, lazima washangilie kuhakikisha wameona kama wameshinda kwenye ule mchezo. Nimeona juzi mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate. Baada ya mchezo kumalizika, Fountain Gate wote wameshangilia. Lakini jana pia JKT baada ya kutoka suluhu na Yanga, wote wameshangilia kuhakikisha kwamba ni aghalabu sana kuhakikisha Yanga na Simba zinafungwa kwenye nchi hii. Na wewe niliwahi kukwambia Bato, Yanga na Simba hakuna timu yoyote itakayoifunga kwenye mechi mpaka nakutana wao kwenyewe.
Mpaka zikutane wenyewe.
Mpaka zikutane wao kwa wao. Lakini pia ni jambo la kushtukiza na ni jambo la kustajabisha Yanga kupata suluhu na JKT. Lakini suluhu ya JKT na Yanga haikuwa bure.
Kulikuwa na nini?
Niliwahi kukwambia Mbato, kabla mchezo nilizungumza na wewe nikakwambia viongozi, wachezaji pamoja na shabiki wa Yanga wahakikishe kwenye maindi zao tunakwenda Jenerali Isamuhyo, tunakwenda kucheza na Simba B.
Vipi Simba B Dossa? Ulituambia siku ya juzi ukakwambia kwamba mchezo wa JKT dhidi ya Yanga umetawaliwa zaidi na mtani wako Simba Sports Club. Watu wanajiuliza Simba wanahusika vipi kwenye mechi ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga?
Kuna mtu asiyojua football anaweza akasema wanahusika vipi? Lakini hata ukienda kwenye nchi zilizoendelea kwenye nyanja za football, bado kuna timu zinategemeana. Bado kuna timu vina vinasaba na timu fulani. Ndio maana mimi nikakwambia JKT na vinasaba na nani? Na Simba. Moja vinasaba nikakwambia CEO wao.
Jemedari.
CEO wao ni mtu wa Simba.
Jemedari Saidi. Dossa.
Lakini pia nikakwambia nikasema JKT kocha wao bado ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club.
Kocha wa JKT.
Nikaja nikakwambia kuna baadhi ya wachezaji wa JKT ni Simba Sport Club, na nikakutajia kwa majina Bato. Nikamtaja Shiza Ramadhani Kichuya, nikamtaja Misi Ndemla, nikamtaja Hassan Dilunga, nikamtaja John Bocco. Sikutaja kwa bahati mbaya, nilikuwa nina maana. Sikutaja kwa bahati mbaya, nilikuwa nina nini? Nina maana. Angalia performance ya jana aliyoonyesha JKT.
Unasema kwamba uwepo wa Dilunga, Kichuya, Ndemla mchezo wa jana umewafanya JKT kuwa na Hari zaidi ya kupambana na Young Africans kwa sababu walicheza Simba.
Of course. Yeah. Licha ya kucheza Simba, lakini ubora wa Hassan Dilunga, ubora wa Saidi Hamisi Ndemla ulikwenda kusababisha sisi kutuletea tabu kupata ushindi. Lakini bado utakwenda kumzungumzia goalkeeper wa JKT,
Tanzania.
alikuwa na kiwango bora sana mchezo wa jana. Lakini bado utakwenda kumzungumzia mchezaji wa JKT aliyovaa jezi namba 7,
Nani Wilson Nungu.
Gamba, nafikiri anaitwa Gamba, wote performance kwake,
The man of the match.
na alikuwa man of the match.
Wilson Nungu hatari.
Kuna beki mmoja mwenye manywele anaitwa nani huyo?
Huyo sasa. Nungu
Halistahili. Amecheza kadri anavyojua kucheza na amecheza kwa sifa za kijeshi. Niliwahi kumwambia rafiki yangu mmoja, nilikwambia yuko kwenye hiyo sekta ya ulinzi na kiusalama, yeye ni mwananchi. Akanambia wanajeshi 70% wameungana kuhakikisha Yanga nafungwa anapata suluhu.
Watakwambia hata wanajeshi Simba. Dosa.
70%
Watakwambia wanajeshi Simba na.
wameungana kuhakikisha Yanga hatoki kwenye uwanja wao.
Kwa wanajeshi nao Simba Dosa.
Na ndio maana leo nalipongeza jeshi la kujenga taifa JKT.
Tupokose kidogo. Watakwambia wanajeshi nao Simba.
Hakuna mwanajeshi, hakuna polisi, hakuna kiongozi ambaye atakosekana kwenye tabia za Simba na Yanga.
Sasa muungano.
Ila hawa waliamua kuungana kuhakikisha, kuonyesha kwamba sisi ni jeshi la kujenga nini? Taifa. Mimi nawapongeza sana. Kiwango bora, nidhamu ya hali ya juu katika eneo la ulinzi, lakini pia mbinu zao za counter attack zilikuwa bora sana kwangu jana. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ipi timu bora kati ya Yanga na JKT kwa siku ya jana, kwangu mimi naondoka na nani? Na JKT. Moja sababu unakwenda kuondoka nayo JKT 99.9%, 99.9% wachezaji wao ni wazawa. Ni wachezaji ambao pengine wanafanya mazoezi kwenye fukwe za ufukweni. Pengine hawana jimu kama waliokuwa nao Yanga Africans. Pengine hawana maandalizi kama waliokuwa nao ya nani? Yanga. Lakini Yanga ina wachezaji 90% ina mataifa zaidi ya 13. Tumekwenda kushindwa kufurukuta kupata angalau goli moja kwa JKT. Na hii shida niliwahi pia kuzungumza na Batu. Moja ya shida, moja ya changamoto kwa klabu ya Yanga inakosa kiungo mshambuliaji wa pembeni mwenye uwezo wa hali ya juu.
Kwa hiyo aliyopo hatoshi.
Sikusema hatoshi, nimesema kiungo wa ziada wa pembeni mwenye kiwango cha hali ya juu.
Aliyopo si bado hana kiwango cha ziada unaona?
Wote na waheshimu viwango vyao, kwa sababu unaona timu imekwenda kucheza low block game, lakini tunashindwa kwenda kumfungua mpinzani. Tunakwenda kushindwa kufungua ngome ya JKT ambao wao baadhi yao wanafanya mazoezi ufukweni, wanafanya mazoezi msituni. Wewe unakataa kwamba JKT afanye mazoezi msituni?
Mimi wewe Dosa ndio unasema.
Wewe unakataa.
Wewe ndio unasema.
Bato, tumemwandalia mazingira mazuri Simba kuchukua ubingwa wa nchi.
Dosa mbona mapema sana ndugu yangu?
Tumemwandalia mazingira mazuri Simba kuchukua ubingwa wa nchi.
Kivipi?
Baada ya Simba kutoka suluhu na sisi kushinda dhidi ya Ken Gold, mimi niliamini Simba tushushi tena. Wewe unaamini leo Simba atashindwa kumfunga Prison?
Lakini
Unaamini? Ngoja. Unaamini kwamba Simba atashindwa kumfunga Prison leo?
lolote inawezekana.
Achana nayo mambo Bato.
Kama Yanga alifungwa na Tabora na Azam, kwa nini Simba ashindwe kufungwa na Prison?
Achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Hizi timu zina struggle tu zikiwa nje ya Dar es Salaam.
Yanga alifungiwa hapa hapa.
Ndani ya Dar es Salaam.
Yanga alifungwa hapa hapa.
Aghalabu hiyo, shehe, kama kunguru kumnya binadamu. Inatokea tu, lakini aghalabu. Leo Prison anakula 3 plus na utakuja kuniambia Bato.
Dosa, nataka kusema kwamba unavyoiona Simba kwa sasa hivi kutoka kwa Yanga kutoa suluhu jana dhidi ya JKT imewapa hari Simba na nguvu ya kushinda mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prison.
Ya, si mpinzani wake. Amecheza jana na amemfuatilia. Na amemwona kwamba ameharibu, amepoteza pointi hizi mbili. Na sisi ile tukae kileleni tuhakikishe lazima tumfunga nani? Prison. Prison haina usubutu, haina ubora, haina dalili yote ya kuizuia Simba leo. She, narudia tena kukwambia. Jana tumemwandalia mazingira mazuri ya Simba kutetea kuchukua ubingwa.
Kwamba msimu huu unaona kabisa wananchi mnaweza mkaugawa ubingwa kwa mtani wenu.
Kwa tulivyocheza jana 40%.
40% kwa Yanga Africa na 60 kwa Simba.
Ya. Kwa tulivyocheza jana.
Okay. Jana.
Moja performance mbovu ya Yanga ni siku ya jana.
Hivi unadhani kitu gani hasa kimeshusha ile nguvu ya hari ya upambanaji wa Yanga ukilinganisha na misimu miwili mitatu iliyopita nyuma katika kikosi cha Yanga? Unadhani kuna nini? Watu wameizoea Young Africans au timu zimezoea sasa hivi kucheza na Young Africans, hazina pressure tena wanapokutana na Young Africans, ama kuna kitu gani unakiona?
Kwanza naheshimu timu zote zinazocheza na Yanga na Simba. Wamejiimarisha kwa kiasi kikubwa sana. Zinaweza zikafungwa, lakini unaona kabisa football inafanyaje? Inachezwa. Nimeona mechi ya Simba dhidi ya Tabora. Tabora amefungwa lakini football imefanyaje? Imechezwa. Leo kuona mechi ya Yanga dhidi ya nani? Ya Singida Black Stars. Singida amefungwa lakini football imefanyaje? Imechezwa. Lakini lazima tukubali kuna baadhi ya wachezaji wameitumikia Yanga kwa muda mrefu sana. Inawezekana wamekinai mafanikio.
Wachezaji wamekinai, wameridhika na mafanikio ndani ya Young Africans.
Inawezekana. Inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wamekinai mafanikio. Bato ile Madrid ambayo imechukua UEFA Champions League mara tatu mfululizo. Sasa hivi wachezaji waliokuwepo ni watatu wanne. Yupo pale kina Nacho, yupo pale Carvajal ambaye pia hachezi na huyo Nacho hachezi. Yupo pale Toni Kroos anaingia dakika 10 za mwisho. Yupo pale Vasquez naye pia anakuwa ni mbadala kwamba huyo asipokuwepo anacheza yeye. Lakini asilimia kubwa timu imefanywa nini? Maboresho. Hii Yanga kama tunahitaji kurudi kwenye ubora wale ya juu, hususan kwenye mashindano ya kimataifa, lazima tufanye maboresho.
Wachezaji waliochoshwa, walioridhika na mafanikio waondolewe.
Ni kawaida mchezaji kuondoka kutoka timu moja kwenda timu nyingine.
Kina Aziz Ki mafanikio
Ni kawaida. Mchezaji yoyote anacheza ligi kuu ya Tanzania akifika robo tu ya CAF Champions League kwake ni mafanikio makubwa sana.
wanakuambia Aziz Ki anataka kuoa, anakula bata tu sasa hivi mambo ya mpira.
Kuoa ni jambo la Mwenyezi Mungu.
Wanakuambia kipindi hichi cha kupambania timu, yeye anaenda Dubai, anaenda kuenjoy na mtoto mzuri Mobeto.
Kuoa ni jambo la Mwenyezi Mungu.
Hii jambo kuna muda mwingine na Yanga kama una hii shughuli ya mwaka huu Aziz Ki anayotuletea hii kali sana.
Kuoa nimesema Bato, sikiliza basi.
Lakini sio kipindi cha mapumziko. Tumeona Aziz Ki mara kaenda Dubai, mara kaenda wapi? Lakini
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Aziz Ki alikuwa Dubai juzi?
si picha zinaonekana na video na post kwenye Instagram.
Ndio hiyo ndio sababu.
Sasa anakula bata
Yule admin anaospoti zile picha ni mnafiki.
kivipi?
Zile picha za long time.
Kwa zamani zile
Za zamani.
sababu zinapostiwa sasa hivi, huoni kama zinawatia heka heka wananchi kuona kijana, yani sisi hatupo katika mwelekeo mzuri, yeye ana enjoy yuko Dubai na mtoto mzuri Mobeto, na ndio maana wananchi wanalalamika, wanasema Aziz Ki kama kamalizwa sasa hivi ile physical ya mwili wake haipo tena.
Bato.
Penalty
Ya, ngoja basi wewe unataka, ngoja
sio yule Aziz Ki alikuwa anaogopewa kwenye faulu na penalty.
basi. Wewe unataka kuingia maisha ya mtu sasa. Kwani wewe una mpenzi?
Mimi naye.
Mimi sina mpenzi.
Unaye?
Ha?
Unaye. Lakini wewe uchezi mpira wala mimi. Kazi yangu na yako haviingiliani na kila anachokifanya Aziz Ki.
Bato, swala la Aziz Ki tuliache. Litaleta maneno mengi. Litaleta kelele nyingi.
Unaogopa kubomoa, lakini una mengi moyoni Dosa.
Tuliache. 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 Mimi niliwahi kusoma kitabu kimoja shule kinaitwa Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Ngoswe Penzi Kitovu cha nini?
Uzembe.
Alafu mwisho mwisho mwandishi anasema ya Ngoswe mwachie nani? Ngoswe. Kwa hiyo Aziz Ki mwachie nani? Aziz Ki mwenyewe. Mwenyewe atamalizana nayo. Lakini mimi ninachozungumza ndani ya uwanja, jana tukua bora hususan katika eneo la umaliziaji. Goalkeeper, defender central, katikati wamecheza vizuri na hapa sifa zao. Lakini kwenye finishing Yanga tukua bora hata kidogo. Yaani naweza nikasema jana tulikuwa unga kwenye hilo la nini? La finishing. Unaona kabisa mechi ilikuwa inamhitaji mtu kama Pacome, lakini mwalimu naye amekwenda kufanya sababu ya kumtoa Pacome. Hapa hatuwezi kuingilia sana majukumu ya nani? Ya mwalimu. Lakini kuna mechi, kuna mchezaji inamhitaji zaidi kuliko kitu kingine.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kipindi cha kwanza ameanza katika first 11, lakini kipindi cha pili anatoka anaingia Stephane Aziz Ki. Dosa, ukiangalia Mwamba wa Lusaka yule ambaye wananchi mlimtarajia ndani ya Young Africans na performance yake toka alivyojiunga Young Africans, unadhani ya kwamba hapa Young Africans kilifanya makosa kidogo kumleta Clatous Chota Chama kwa mifumo unavyoiona Young Africans, lakini kwa namna ambavyo ameitumikia Young Africans mpaka sasa hivi?
Ukizungumzia kwa mchezo wa jana, Clatous Chota Chama hakuwa bora, hakuwa vizuri. Lakini ndio mambo ya usajili. Usajili mfano wake ni kamari. Unaweza ukaleta mchezaji kutoka nchi ya fulani akawa bora kweli kweli, alafu akaja kwako asicheze vizuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kama ninavyoendelea kusema bado, tuna haja na tuna tija kubwa sana kufanya maboresho kwenye timu yetu. Na mimi nakwambia kuna wachezaji tukiwaona msimu ujao, basi itakuwa wachezaji wana maslahi na mtu mwingine.
Yaani kuna wachezaji kuona msimu ujao dirisha kubwa linapofunguliwa wakiendelea kuitumikia Yanga 25 26, basi tunaamini kabisa hapo kuna maslahi ya watu. Unaamini kabisa wachezaji hao wanatakiwa kuondoka ndani ya Young Africans.
Unajua kuna nchi zilizoendelea kuna makocha hao ni badalali. Lakini pia kuna watu ambao wanaendesha timu pia nao nini? Ni badalali. Kwa hiyo kwangu mimi, kama hawa wachezaji ninawafikiria kwenye akili yangu wakiendelea kuwepo ndani ya Young Africans, mimi naamini kuna mkono wa mtu, kuna maslahi ya mchezaji na huyo mtu.
So, unahisi ndani ya Yanga kuna madalali wa wachezaji?
Hakuna timu inakosa dalali.
Madalali
Dalali ni agent. Ngoja basi bato. Dalali ni agent.
wanaodalalia wachezaji wao wapate namba wacheze.
Dalali ni agent.
Mchezaji huyu asiuzwe.
Dalali ni agent. Sema unazungumza Kiswahili. Na ukizungumza Kiswahili neno dalali unaonekana ni mtu ambaye huna hadhi. Lakini dalali ukimweka kwenye hali ya kiagent anaonekana ni mtu ambaye mwenye lakini ndani ya timu kuna madalali.
Mkubwa.
Ndio maana mimi nasema kuna wachezaji ikitokea na waona msimu ujao, basi mimi nasema kuna mkono wa mtu au kuna maslahi ya mtu na mchezaji.
Okay. Mmoja kati ya mchezaji ambaye Young Africans waliliimba sana jina lake katika wiki hii nzima ni Ladack Chasambi kutoka Simba. Baada ya kuwafungisha Simba dhidi ya Fountain Gate, wananchi waliliimba mno jina la Ladack Chasambi. Wengine wakatengeneza jezi kabisa tuliona, lakini mchezo wa jana peji ya Simba wametumia nafasi kubwa sana kumposti Ladack Chasambi, kama wakimpongeza kijana, wakiambia kijana yale yalikuwa matatizo ya kimpira, sisi hatuna shaka na wewe hata kidogo kwa yale yote yaliyozungumzwa. Na wengine wanakuambia kwamba laana ya Chasambi imewarudia wananchi Young Africans. Kule kumcheka kwenu na kumsema kwenu imekuwa laana, nyinyi mmeyafanya yale yale ambayo Simba waliyapata kule zidi ya Fountain Gate. Ndugu yangu, wanakuambia mmepigwa laana na kitoto kidogo Ladack Chasambi.
Laana ya kutoa sare.
Simemcheka sana mkamuimba sana.
Laana ya kutoa sare.
Ndio hiyo.
Tumeweza kutoa sare kabla kumcheka Chasambi.
Wanakuambia kwamba mlifocus na kumcheka Chasambi mkasahau kuitengeneza Yanga, kuiandaa dhidi ya JKT Tanzania. Pia ulizungumza juzi ukasema kwa hii tunalofanya juzi tulizungumza Dossa, usikatae. Ukasema hizi stories zinazoendelea kwa Young Africans tutajisahau, tutakuwa tunamsema mchezaji wa timu fulani tunashindwa kuandaa mazingira bora ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya JKT. Sasa kimetokea ndugu yangu, ulichokiongea kimetokea.
Yaani kweli tuliacha kufocus na mchezo wetu. Unajua neno lote linalotoka kwenye idara ya habari ya timu yoyote duniani lazima mashabiki wa focus nacho. Lakini idara yetu ya habari licha kufanya kazi nzuri, lakini waliamua kufocus kwenye swala la nani? La Chasambi. Hivyo walimchangia.
Inawezekana walimpelekea kimya kimya.
Hasa walisema watachanga.
Kwani una taarifa wewe si mwananchi wewe, mwanachama wa Yanga?
Mimi jana sikutokea uwanjani kwa kweli.
Na ungekuwa ungemchangia.
Si taarifa ya kiongozi ya afisa habari, ningechanga buku tu, ningeweka.
Ni kama jambo la ajabu sana yani, kwa sababu msemaji akasema mumchangie.
Ndio maana mimi nikasema tuacheni kufocus na mambo ya Chasambi. Twendeni tukafocus na mchezo wetu. Na pia nilikwenda mbali. Moja ya mchezo ambao viongozi walipaswa kuutolea macho basi ni Yanga na JKT. Na haya mambo ya Chasambi ifikie mwisho, iwe kikomo. Sisi tuna mambo mangapi tunayafanya? Si ndio? Lakini sisi tuliamua kufocus na mambo ya Chasambi. Chasambi tumemuimba, Chasambi tumembrandi. Leo hii Chasambi amekuwa ni mchezaji mkubwa kuliko Stephane Aziz Ki.
Leo hii Chasambi amekuwa mchezaji mkubwa kuliko top scorer wa ligi kuu NBC. Nikimaanisha nani? Clement Mzize. Ndo nani? Ndo
Kumbe Chasambi kama mkubwa anaimbwa kuliko hata wachezaji wa Young Africans. Kina Ezekiel, kina Kapombe.
wiki nzima mchezaji kajifunga kwenye timu yake, sisi tunaacha mambo yetu tunakwenda kumngolea yeye. Kila siku Chasambi, Chasambi, Chasambi. Tuna mchezo dhidi ya nani? Ya JKT. JKT yenyewe ambayo ina vinasaba na Simba. Ulikuwa unatarajia nini Bato? Bato, kama viongozi hawatoshtuka, kama viongozi wetu hawatoshtuka, safari ubingwa tutausikia kwenye bomba. Kuna mechi tatu unaziona. Kuna mechi tatu unaziona.
Mechi ya nani? Hebu tujaribu kuzichambua sasa hivi,
Mechi ngumu sana hizo Bato.
Mechi dhidi ya nani?
Mechi ngumu sana.
Dhidi ya Tabora ugenini,
Ya kwanza umejuaje?
dhidi ya Simba kwa Mkapa.
Au na wewe ni Simba Simba?
Hapana.
Ha?
Dhidi ya Azam itapigwa wapi hiyo? Kwa Mkapa, KMC au Chamazi?
Bato, kuna mechi moja na Tabora FC ugenini hiyo.
Ugenini hiyo.
Lakini pia kuna mechi nyingine na Simba Sport Club.
Ya pili hiyo.
Lakini kuna mechi nyingine ya Azam.
Ya tatu.
Lakini pia kuna mechi ya nyongeza. Nyongeza ya nusu hiyo, mechi na Mashujaa Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo.
Kama viongozi wetu hawatakuwa makini, hizi mechi sisi hatuendi kushinda. Kama wachezaji wetu hawatakwenda kuamua kupambania logo yetu, hizi mechi sisi hatukwenda kushinda.
Tanzania tunacheza na wapi?
Tabora wana mechi nzuri. Tabora wana wachezaji waliokuwa na uwezo wa hali ya juu.
Fountain Gate umesahau.
Fountain Gate pia bado wale hawana shida. Hawana shida.
Kamzuia mtani wako Simba hawana shida.
Hawana shida. Sikamzuia mtani si baada ya Simba mwenyewe kujifunga. Maana kuna rafiki yangu mmoja wa Yanga anasema Simba asikii mpaka ajiweke mwenyewe. Simba asikii mpaka afanyaje?
Ajiweke.
Kajiweka kujiweka.
Chasambi kajifunga.
Ni kawaida yao. Kuna mechi ilichezwa na Yanga, walijiweka wa kujiweka kijiri.
Kajifunga.
Sema kajiweka, tumia neno kajiweka. Unaogopa nini? Si utani wa jadi huu. Kuna mechi tuliocheza wapi kule? Waliocheza wapi Simba? Waliocheza Algeria. Beki wao alijiweka kujiweka.
Alijifunga mwenyewe.
Alijiweka kujiweka.
Alijifunga.
Lakini juzi Chasambi alijiweka kujiweka.
Kiswahili chako kigumu sana Dossa.
Hiyo lugha za pwani shehe. Kwa hiyo niseme mechi ya Yanga na Simba itakuwa mechi nyepesi. Tunaweza tukaimba kwenye midomo tutamfunga Simba, tutamfunga Simba na Simba tutasema tutamfunga Yanga. Lakini mechi hiyo ni ngumu sana. Na wachezaji wanapaswa kujua moja mechi ngumu tunakubaliana nao mbele ni mechi ya nani? Ya Simba. Lakini pia kuna mechi ya Tabora. Wachezaji wa Tabora baadhi yao wanaweza wakacheza Yanga na Simba. Wachezaji wa Tabora baadhi yao wanaweza wakacheza timu yoyote kwenye ligi ya nani? Ya NBC. Lakini kuna mechi na Azam. Hawa Azam hawa. Hawa Azam. Hawa Azam hawa. Aweza akafungwa mechi 7 mfululizo na Simba, lakini akija kwetu kama vile tunagombania kombe.
Mwanakasa.
Kwa hiyo nawashtua kabisa viongozi wangu. Hizi mechi tatu lazima tuzikalie kikao. Tuone namna gani tunaweza kuzicheza. Na sio dhambi tukiamua kuzicheza nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja lazima tuhamasishane mashabiki kwa hali ya juu kuhakikisha tunakwenda kwa support wachezaji wetu. Lakini hizi mechi sio rahisi. Hizi mechi sio rahisi. Hizi mechi ni ngumu. Tusiache tu kelele za mashabiki, tutashinda, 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 tutashinda. Tuweke mikakati ya namna gani tutakwenda kumfunga Tabora kule kwao.
Mechi ngumu hizi.
Tabora mfadhili wao au mlezi wao ni aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Adil Ragi. Mtu katili kwenye mpira huu. Lakini bado Azam na Simba ni mtu na shangazi yake. Sawa?
Ndugu damdam.
Lakini bado tunakwenda na mpinzani wetu hali ya juu, mpinzani ambaye msimu huu yuko bora kuliko msimu uliopita. She, usiwachukulie poa Simba Sport Club. Timu yoyote niliwahi kusema hiki anachokifanya Simba kwenye ligi yetu sio kila timu inaweza ikafanya. Timu imesajili wachezaji 10 plus, alafu timu hiyo imeclick.
Unaona kabisa Simba ya msimu huu wana dalili, wana zile njia za kuwatisha wananchi katika mbio za ubingwa wa NBC msimu huu.
Kitu ambacho sisi kama wana Yanga tulikuwa tukiogopi na hatukitarajii kwa Simba. Moja ni kwa sababu wamesajili wachezaji 10 na kuendelea.
Timu yoyote duniani ikisajili wachezaji 10 na kuendelea, timu hiyo inahitaji muda. Lakini Simba imehitaji muda. Simba imekaa kwenye kikao chake. Sasa hivi wako vizuri na sasa hivi wapo kwenye contender kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga tusiichukulie mechi rahisi. Viongozi msiichukulie mechi rahisi. Simba wako vizuri, Simba wamejipanga na Simba naweza nikasema wamejipata. Na hiyo mechi bado pia naiona itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu.
Tarehe 8.
Mimi naamini leo Simba anashinda dhidi ya Prison. Na naamini Simba ikitokea pap anakwenda kutufungia kwenye mchezo wa ligi kuu, sisi tukikutana wao kwa wao, mechi ligi imeisha. Ligi imeisha.
Shughuli imeisha.
Shughuli itakuwa imekwisha.
Kama anaenda na yeye alama moja, kama akishinda dhidi ya Prison anaenda alama moja, alama moja, akishinda mechi ya Yanga na kuwa alama 4 sasa. Kama cha Yanga alama 4. Hello.
She, Prison hana kiwango, hana uwezo, hana ubora kuizuia Simba. Huo ndio ukweli. Yaani kuna mtu hapa, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wao wanakuambia huo wanatumwa na watu wa Simba.
Umenunuliwa.
Tena bahati mbaya sasa kuna baadhi ya mashabiki wamejimilikisha mpaka hati miliki ya klabu. Wanakuambia Dossa ustahili kuvaa jezi ya Yanga. Mnaona?
Ile hiyo ndio Yanga yake.
Yaani yeye ndio anaona kama vile Yanga ni ya baba yake na mama yake.
Mwaka 1935 wakati inaanzishwa alikuwepo.
Kakuwepo. Baba yake alikuwepo.
Okay. Dossa, labda tumalizie hapa kwa mwalimu. Kocha mpya anatoka Singida, mchezo wake wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania anapoteza. Lakini pia baadhi ya watu wanakuambia kwamba kama una mashaka mashaka na mwalimu ambaye yupo, lakini wasiwasi zaidi ni kwamba walimu wameondoka ndani ya Africans ndani ya muda mchache sana wameondoka walimu wawili, Gamondi, Ramovic, ameingia kocha mpya. Hii inaweza kawa tatizo pia, kila tatizo ya kubadilisha mbinu na mikakati ya mwalimu, walimu watatu kwenye 24 25 ikawa shida ya kumfanya Yanga ashindwe kuchukua ubingwa na kufanya vizuri katika kombe la CRDB pia.
Yeah. Inaweza ikawa sababu. Yep. Ndio, inaweza ikawa ni sababu ya kutokuchukua ubingwa.
Kwa wewe pia una mashaka na jinsi Yanga ambavyo walimu wamekuwa wanabadilika badilika.
Yeah, lazima uwe na mashaka, lazima uwe na maswali ya kuuliza. Bato, timu yoyote yenye sifa ya kuchukua ubingwa haiwezi ikabadilisha makocha kwenye mechi 15, mechi 16 makocha watatu. Sawa? Sijajua ni nini kinaendelea. Sijajua ni nini kimetokea. Lakini nataka niseme haikuwa sifa ya timu kuchukua ubingwa kubadilisha makocha watatu katika mechi 17. Lakini hatuwezi tukamlaumu mwalimu, kwa sababu kila mwalimu anaokuja kwenye taasisi, kila mwalimu anayekuja kwenye club anahitaji muda.
Watu wanakuambia kama hatoshi.
Maoni yao.
Akimwangalia
Lakini CV ya mwalimu inatosha.
watu wanataka kujua kwamba kwani kuna shida gani mpaka walimu wanaondoka? Kwa nini uongozi hautoki wazi? Jerry Muro juzi alisema hivyo, atakiwa rais wa Yanga atoke. Shida gani ambayo inafanya walimu wanaondoka? Kuna shida gani? Yaani watoke watu wajue.
Wakati ukifika watatoka hadharani. Wakati ukifika watatoka hadharani. Lakini mwalimu wa sasa anahitaji muda. Lazima mashabiki wa Yanga tuwaambie, kila mwalimu anayekuja kwenye timu anahitaji kupandikiza mbinu zake. Jana muona timu ilikuwa iko slow sana. Timu aliyoiacha Gamondi, timu aliyoiacha Saidi Romavic sio timu hii. Jana ilikuwa iko slow sana.
Kwa mpaka wachezaji kuingia kwenye mfumo wa mwalimu mpya, atakushangaa shatoa sare mbili, shughuli ishaisha.
Mwenyezi Mungu apishe mbali. Haya masimango ya Simba haya. Na mtani wangu mmoja anaitwa Doris. Mtani wangu huyo.
Rafiki yako sana Doris.
Huyo. Hey, hey. Alafu kuna wale lopolopo wale. Kuna ule bwana alioshindwa kusema assessment akasema attachment. Alafu kuna wale jamaa zangu wa Karume wale. Hey, maji tutaita mma. Suluhu nyingine tu ikitokea, Ahmed Ally anafanya sherehe kila sehemu.
Hatari. Dossa, neno moja lako la mwisho la kumalizia. Tunajua kwamba leo mnyama Simba dhidi ya Tanzania Prison. Una neno gani la kumalizia hasa hasa unavyoitazama ligi yetu ya Tanzania msimu wa mwaka 24 25 kwa mwendelezo unavyoona, lakini pia mtani wako kwa maneno machache sana kuelekea mchezo wa leo, kabla baadaye baada ya mchezo kumalizika hatujakuwa kuzungumza kile ambacho tulikiona tulitazama katika dakika 90 mchezo dhidi ya Simba na Tanzania Prison.
Mimi kimtazamo wangu Prison hana kikosi cha kuzuia Simba. No doubt.
Hana kikosi cha kuzuia Simba Sports Club. Shughuli imekwisha. Ya mimi nahesabu, lakini kimtazamo wangu mimi ligi ni ile ile. Ligi ni ya Simba, ni ya Yanga. Mvutano ni ule ule. Lakini pia upinzani uko kule kule chini. Anataka kushuka na asotaka nini kushuka. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu pale pale kwa mashabiki wa Yanga, tuendelee kuvuta subra. Mwalimu apandikize mbinu zake, mwalimu atengeneze mifumo yake, mwalimu atengeneze kikosi chake. Sijui nini kitatupata mbele ya safari, lakini tusiendelee kuwa na mihemko. Football ni mchezo wa wazi. Nimeona baadhi ya mashabiki wengi wenzangu wa Yanga jana wamesema Simba ananunua mechi, Simba anacheza mechi zetu. Lakini nasema na sisi tuseme kama Simba ananunua mechi na sisi tununue, kama Simba anacheza mechi zetu na sisi tucheze mechi zetu.
Mechi zao
Kama mbwai iwe mbwai.
mbwa
Mtani wangu Doris, na kuhakikishia mwaka huu kama mbwai iwe mbwai, tutakutana tarehe 8.
bwana, ni maneno ya Dossa Mwananchi, shabiki lialia na mwanachama wa Young Africans. Nimemaliza naye kwa kuishia hapo. Nadhani tutakutana tena baadaye baada ya mchezo wa wenyeji Simba dhidi ya Jerajera Tanzania Prison. Dossa, shukrani sana.
Asante sana.